Naam, kama ambavyo unaweza kutazama baada ya jana kutamatika kwa mchezo wa robo fainali ya Klabu Bingwa Barani Afrika, na hilo ni jeshi la Alizini, mashabiki wa Young Africans ambao leo hii wanatarajia kuanza safari yao majira ya saa 11 jioni saa za hapa Afrika ya Kusini. Na huyu ni mtazama ni balozi wa Tanzania hapa Afrika Kusini, na hawa nikiwa na mashabiki wa Young Africans kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao, lakini pia na kuweza
Microphone, leteni basi sauti zetu.
Tukae backbench.
Na tuongoze.
No?
Tuongoze.
Okay, asante. Kwa heshima na taadhima, asanteni sana ndugu zangu wa Tanzania kwa kufika hapa Afrika ya Kusini. Na asante kwa yote ambayo mmeyafanya tangu awali ya yote, lakini yote juu ya yote naomba kutambua uwepo wa balozi yetu, kiongozi wetu shupavu, kijana ambaye anapambana kwa kweli kama mlivyonyie. Huyu ndiye hasa aliyekuwa kinara wa kuweza kuhimiza na kuhamasisha. Lakini yote juu ya yote, Mheshimiwa Balozi James G. Bwana ni balozi ambaye amekuwa ni mfano, amekuja hapa na kama ulivyoona vijana hawa mheshimiwa, jana wanasema wamekubali, wameelewa kwamba upo, wameelewa tupo. Nanyi wa Tanzania mnaoishi Afrika Kusini, wanaishi Botswana, watu wanaoishi Eswatini, watu wanaishi Msumbiji. Jana mheshimiwa walikuja wote, mpaka watu kutoka Zimbabwe. Hapa tunaye dada kutoka Botswana, Foibi yupo hapa. Dada yetu huyu huwa hata Yanga ikiwa, njoo tafadhali, hata Yanga ikiwa inakuja mara nyingi huwa anajitolea hata kupika chakula. Mara nyingi amekuwa ni mfano wa kuigwa. Na pia kuna wengine nikitaja mmoja mmoja hapa nitashindwa, lakini pia tuna Mr. Maruleke ambaye amekuwa akijitolea kuwasafirisha watu. Ni ndugu yetu kutoka Zimbabwe, lakini nilimchukua na tuko naye. Maruleke, toa kofia uje.
Asante sana. Thank you so much. Thank you for your support. We really appreciate your coming and being with us.
Much appreciation.
Cheers. Cheers. Thanks a lot. Bye.
Basi mimi sitakuwa na mengi. Jana mheshimiwa balozi alisema alichelewa tu kidogo, lakini tulikuwa tumeongea naye kwamba gari mlikuwa mnahangaika kuosha, ilikuwa tuoshe, si ndio? Ilikuwa tuoshe naye. Yaani kuonyesha kwamba kweli tunashukuru. Tunashukuru kweli kweli. Na ndio maana nikamwambia msipeleke huyo Onyango alikuwa dereva Onyango huyo. Alikuwa haamini, nimwambia tutaosha sisi. Lakini uliona, si ndio bwana? Huyu ndio dereva mkuu pamoja na bwana Peter Kimaro ambaye ni fundi wa gari. Asante, sitakuwa na mengi. Mheshimiwa, naomba utoe neno lako, lakini mimi kwangu moyoni kutoka uvunguni chini nawashukuru sana na karibuni sana katika michezo au katika masuala ya kijamii, tuko pamoja. Mimi naitwa Fortunatus Charles Kasomfi. Karibu mheshimiwa.